Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Nikanunua nyumba ya mzee mmoja ambaye aliniuzia hapa. Baadaye yule mzee akasema kwamba nunua na sehemu ya pili, nikanunua na sehemu ya pili. Na baada ya mwaka 2012 walikuja kupima mamlaka ya CDA hapa, na baada ya kupima hapa walikuta maeneo yangu kulikuwa kuna misingi kama mitano, tuseme maeneo yangu kulikuwa kuna msingi miwili, kulikuwa kuna mapagalo mawili na nyumba zangu zilikuwa kama nyumba mbili. Lakini cha ajabu nilichokuja kuangalia baada ya kuja kupima, nilikuta kabisa wanaleta tena barua zangu kwa kufuatilia kwa tabu sana na shida kubwa sana. Baada ya kuandika ajabu sana na kuja kukuta kwamba kuna mtu mwingine analetwa hapa na kuja kuuziwa sehemu hii, na baada ya kumuuliza yeye ananikamata na kunitia ndani kwa kusema kwamba mimi nimemtishia maisha. Na baada ya hapo tena anakuja kuniambia mara ya pili, anasema bwana, mimi kusaidie wewe ukapate kiwanja sehemu nyingine, yani mimi niondoke hapa, yeye ndio akae hapa,
Eneo gani?
yani yeye abaki hapa.
Eneo ambao una
Mimi hivi hapa, hivi namba 71, yeye ndio yote abaki hapa, mimi kwamba anasema kwamba niende kwamba nichese. Sasa mimi kweli roho yangu haikubali wala iliziki mimi niende nichese kwa ajili ya nini? Mimi nina watoto wangu ninawasomesha, na bado hata hivyo nina madeni makubwa sana, ninadaiwa deka, na bado mimi nakuja kufukuzwa kama mimi mnyama na kukamatwa na kupelekwa polisi. Nimetishiwa kama mara tatu, nimewekwa ndani mara tatu, lakini bado watu hao wanazidi kunijia, na mpaka sasa juzi juzi amekuja kuweka nguzo hizi tena kwa kukatakata maboga, kwa kukatakata na majani ya maboga yote na miti yangu yote, na kuniambia kwamba huwezi kitu chochote, mimi najenga hapa. Ukweli nimeteswa sana, silali, kila wakati ninakuwa katika shida, kila wakati ninakuwa katika matatizo. Yaani ninapolala nafikiria kesho kutatokea lingine tena, pengine kuvamiwa. Hata maisha yangu yamekuwa mashakani, kwa sababu nakuja kukuta kwamba kila wakati nakamatwa. Mwisho najua kwamba nitaweza kuja kukuta nimetekwa au nimeuawa. Mpaka sasa nimepoteza hata kiungo changu cha mguu huu, na niona na mguu mmoja. Nimekuja kupata 2016 baada ya kiwanja hii, eneo hili hili. Na bado wao wanazidi kunifuatilia mpaka wakati huu ugonjwa wa corona, bado tunasali kusema kwamba tuondoe ili gonjwa hili, na kuja kushangaa wanakuja kunikamata hapa hapo kwenye ugonjwa tena, kwenda kuniweka na vijana wa kihunihuni waliokuwa wanauza bangi kuniweka kwenye gari. Yote hawa wana huruma, yote haya ni kunitesa, kuona kwamba eti mimi nitaachia, niwaambie basi ndio mjenge hapa, na ndio wanalazimisha kwamba mimi niende Kizuzu nikatoa kiwanja, wao wabaki hapa. Kweli hii ni halali kweli? Hata ndugu rais kweli, kama kweli mnapigania hawa wanyonge ambao kwamba ndio wanaodhulumiwa haki kweli, Mheshimiwa Rais Magufuli ndugu yangu, kweli ndivyo hivi kweli tunateseka hivi, na wao watu hawa wanatutesa, wanaojifanya kwamba wana mali, wana magunia ya pesa, wao ndio wanakuja sasa sisi kutunyanyasa, badala yeye akatafute kiwanja huko. Lakini pale anapokuta kwamba mimi nilipojiwekezea na watoto wangu, lakini yeye ndipo anakuona kwamba mimi ninyang'anywe viwanja vyangu vyote, alafu isitoshe viwanja vingine vyote hata navyo nikapelekwa nje ya maeneo hapa, yani ikawa ni mgogoro. Popote pale nikienda kugusa watu wananiambia, ndugu yangu Mfipa, mbona una viwanja pembeni kabisa wewe? Mbona wewe una eneo lako kubwa sana unalihamia kweli? Miaka ya zamani ilikuwa ni mapori yote hayo.
Kweli nikifikiria hivyo ndugu zangu linaniuma kweli. Naomba Rais anisaidie, anisaidie tatizo hili kweli. Nimeteseka sana mpaka sasa hivi nimebaki nina kiungo kimoja, mguu mmoja, hata vya kununulia kusema ni bebe mguu mwenyewe ananiambia kwamba 1,800,000, nitapata wapi hela? Na nazidi kujitembeleza hivyo hivyo na magongo yangu haya yananiumiza. Huu ni msingi nilioweka, huu msingi mimi ndio niliweka na ndio niliwezesha nikapata eneo hili. Lakini cha ajabu mtu anakuja kuchukua hapa hapa bila hata aibu, wala haogopi Mungu wala hana hofu na Mungu. Tena anakuja kunipangia mimi mwenyewe kwamba wewe ndio tuondoke hapa, wewe ndio uende kijijini huko. Na mimi nikiangalia kwamba kweli na familia yangu mimi nimewezesha hapa. Nilinunua nikiwa na malengo ili watoto wangu waishi, niwape misingi yao hapa. Lakini ajabu mimi nadhulumiwa. Ajabu mimi nafukuzwa kama mbwa, kama nisiyekuwa na makao, kama nisiyekuwa na haki duniani hapa. Mimi nafukuzwa kama mnyama. Tena mwenyekiti ndiye anafuata kabisa, ndiye aliyechonganisha mambo haya, kunitoa misingi yote hii, viwanja vyangu vyote hii. Huyu mwenyekiti wa mtaa ndiye aliyesababisha mambo haya. Tena amenifanyia uhuni, amenifanyia mashtaka mengi, anajificha yeye huko pembeni. Alafu mimi nashtukia maaskari wanakuja kunishika na kuniweka ndani. Mpaka nakuja kuwaza na kuangalia kwamba kweli mimi nimefanya kazi nyingi na nimepanda magari mengi, sijawahi kuumia, lakini nashangaa nimekuja kugongwa na gari mjini hapa hapa mjini katikati, tena sikukuu Krismasi, nimetoka na sali, najikuta kwamba nakuja kupata ajali ya namna ya kijinga. Nasema Mungu wangu nisaidie, na Mungu amenipa nguvu kweli, na watoto wangu bado ninatetea, ninatetea kabisa. Na ninatetea kweli, nasema Mungu ni Baba, nisaidie Mungu wangu, nisaidie Mungu wangu, nipate maeneo yangu. Ninalala wasiwasi, ninalala kwa shida. Ninalala kwa shida, najua sijui litatokea nini. Naomba Mungu nisaidie, na naomba Mheshimiwa Magufuli anisaidie. Nilijenga msingi, naona kama pagale ile mnavyoliona hili, nilijenga msingi, na katika msingi ule nilijenga, na baada ya kuja kutoka hapa inaonekana kuna namba 32. Lakini namba 32 hii wamekwenda kunipeleka Kitalu Q, ambayo ni maeneo ya migogoro kwa watu wengine, ambayo ni viwanja vya watu wengine. Kwa hiyo mimi nimekataa kabisa, nikasema kwamba mimi siwezi kukubali niende kwenye migogoro nikazalishe mambo tena mengine. Nikasema mimi nabaki kwenye eneo langu, hata ingekuwa ni hatua ngapi, mimi ningesema kwamba nabaki hapo hapo. Lakini cha ajabu viongozi hawa hapa wameng'ang'ania kwamba wauze, yani kama mtoe yule kule aje huku. Halafu ukiangalia kipima na mimi square meter, ukiangalia kule unakuja kukuta kwamba pale mimi ni kama yani hatua mbili tatu tu. Lakini cha ajabu kwamba wanang'ang'aniza kwamba yule atoke kule aje huku. Wakati sio eneo lake, na yeye mwenyewe ameshakuwahi kuja hapa asema ajenge fence mpaka huku. Mimi nikamkatalia nikamwambia haiwezekani, na akaondoka hivyo hivyo. Lakini alikuwa anamlazimisha mwenyekiti kwamba wewe jenga alafu tuuze. Na huyo bwana alikuwa anasema kwamba ajenge ili auze. Lakini mimi nimeshakataa kabisa kuanzia miaka mpaka sasa hivi miaka 8 nimeshamkatalia kabisa, nikamwambia bwana, hili sio eneo lako. Ni dhambi kubwa kuja kunichukulia mimi eneo hili, na mimi mwenyewe nina watoto wangu, nina familia yangu, ninawapa, na ndio maana nimeandika hata majina ya nani ya watoto wangu hapa.
Kwa hiyo hichi ni kiwanja cha pili ambacho unazungumza.
Cha pili namba 32 kuacha hicho namba 71 hicho.
Kiacha na kile.
Hii ni nyumba ya kwanza niliyonunua mwanzo kabisa, ndio nyumba niliyonunua kabisa hapa mwaka 1987 ndio nilinunua nyumba ya kwanza hii. Na baada ya hapo ilikuja ikazuliwa na mvua. Lakini wakati ule na hawa walikuwa ni CDA, walipokuja kupima walisema kwamba subiri kwanza tuangalie kama kuna barabara inapita. Na kweli barabara haikupita, na kiwanja changu kinaonekana kwamba kipo kwenye size, kina nafasi ya kujenga kabisa. Lakini cha ajabu nikakuta kwamba sehemu hii amepewa mtu mwingine badala ya mimi nipewe, lakini nimekuja kupewa, amepewa mtu mwingine kabisa. Alafu nakuja kumuuliza yule mtu aliyepewa, anasema mimi sijui, hao watu hao wanatuchonganisha. Unakuja kuuliza viongozi, kiongozi anakwepa kabisa kutaja kwamba ni kwa nini alipewa hivi.
Anasema kwamba bwana wewe uza. Alafu hata hivyo nimeshagundua kabisa kwenye faili aliandika yeye mwenyewe mwenyekiti ndiye aliandika jina la mtu mwingine akamwandika hapa, ili mradi yeye hajafanya kwamba mimi katika kunitisha kule ambako ananitisha kunikamata kunifunga na kuniweka ndani, wakaona kwamba labda mimi nitakubali niachie alafu wao wauze. Lakini mimi nikasema nitakufa tu, nitakufa kwa ajili ya mali yangu, nitauza kwa ajili ya viwanja vyangu. Na ndio maana mpaka sasa wameniacha nikawa mtu mguu mmoja, kwa sababu wakaona huyu bwana hasikii wala nani hivi. Kwa hiyo ina maana tumfanyie sasa hila hizi. Lakini mimi nazidi kumuomba Mungu, Mungu anazidi kunipa nguvu, na ndio maana nazidi kutetea na ninatetea watoto wangu, kwa sababu unaangalia kwamba watoto wangu niliwawekea mali hizi. Sasa pengine watakuja kukiuka watoto wangu wakawa majambazi, kwa sababu wakaona kwamba baba yao niliachia mali, mali zimekwenda bure, zimeliwa na watu wasiokuwa na usamani, wasiomuhofu Mungu, wasiomjali Mungu. Kwa hiyo mimi ninachoomba Mungu anisaidie, na ninaomba rais wetu Mheshimiwa John Magufuli anisaidie katika tatizo hili ambalo mimi wamenitesa sana hawa jamaa. Wamenitesa sana, wameniweka ndani sana. Wameniweka ndani sana, cha kusikitisha sana. Tena wamenizalilisha. Mimi nakuja kukamatwa, sijawahi kuishi katika kusema jela tangu niishi nifanye biashara zangu mpaka kufikia mwaka 2017, lakini nimekuja kushikwa kama na kushikwa kunguni vile. Nimeteswa sana na hawa watu hawa, hasa mwenyekiti huyu hapa amenitesa sana, amenitia ndani kwa kuniletea watu kuja kunikamata. Na ndio naomba Rais Mheshimiwa Magufuli anisaidie. Hili ndio thibitisho kabisa kujua kwamba mimi nilianza kuishi hapa ni mapori kabisa. Tena ni mapori kabisa, yalikuwa ni mapori ya kupitia wahuni, lakini mimi ndio nilikuja kukaa hapa na ndio nathibitisha hata kibao hiki kinachoonyesha kwamba hapa ni kwa Mfipa. Na kila hata wote wamenikuta hapa, wote waliokuja hapa wamenikuta ni mimi ndio ninaishi hapa na mimi ndio nimewakaribisha hapa. Hapa kulikuwa kuna majumba, mimi nyumba yangu ilikuwa ni ya 304, nyumba ya 304 katika nyumba zote za Kikuyu. Lakini sasa hivi hesabu uone Kikuyu ina majumba mangapi? Majumba yote yamenikuta hapa. Lakini inashangaza wanakuja kunidhulumu, watu wanakuja kujifanya kama vipofu. Ina maana wasio hofu Mungu wala sio muogopa Mungu. Na ndio maana ninasema ninalia, ninaomba Mungu nisaidie, Rais Magufuli wa Jamhuri ya Tanzania nisaidie na mimi katika matatizo haya ambayo watu hawamuhofu Mungu, wanakuja kunikamata kama kunguni na kunitesa sana mimi. Angalieni hata nyumba niliyokaa nayo ambayo kweli nina viwanja hivyo, lakini watu wamenipiga wivu. Angalieni ninalala mpaka hata giza. Angalieni ndishi nashindwa hata mbele kusema nifanye nani jambo la maana. Naomba mniongoze, nisaidie viongozi. Nalala kweli giza, angalieni wengine hata kuna nguzo hapa, lakini nashindwa hata kuingiza umeme tu ambayo ni inchi kama futi 2 tu hivi. Yote haya ni kule kunizalilisha viongozi na kunitesa kabisa. Naomba kiongozi, naomba Rais Mheshimiwa nisaidie. Mimi ni kiumbe wako ambao hata wewe mwenyewe uliviumba kwa mfano wa Mungu, na pia hata mimi mwenyewe nimeumbwa na ukiwa na huruma sana, na mara nyingi nataja Mungu na mara nyingi nataja Mungu, na mimi mwenyewe hicho ndicho nilichokupenda, nikasema huyu rais ana huruma sana. Naomba unisaidie ndugu rais.
Ni kweli tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2020 mwaka huu nimepokea malalamiko ya ndugu Gerard Filipo Saninga ambaye bahati mbaya ni mlemavu. Malalamiko yake kwa kweli niliona yana msingi. Nilipata barua yake kwamba katika maeneo yake aliyokuwa akiyamiliki yalipimwa, na baada ya kupimwa viwanja vilivyotoka yeye hakupewa. Alikuja kupewa kiwanja kimoja tu kando yake, lakini katika vile vyote ambavyo alikuwa anastahili kupewa hakuweza kupewa, na badala yake akapewa viwanja nje ya eneo ambalo alikuwa analimiliki. Sasa kwa utaratibu wa kawaida unaona kwamba jambo hili halikutendeka sawa sawa, na ilikuwa nyumba yake iko kwenye kiwanja au kitalu ilipewa namba 275 na msingi wake ulikuwa namba 272, na kwenye eneo la pembeni kule ukienda kuna pagale ambayo ilikuwa ni 600, na ilikuwa namba 269, na kwenye msingi ambao ulikuwa umebaki mmoja namba 71. Sasa kwenye maeneo haya unapokuta kwamba kuna eneo la mwananchi na alipaswa kupimiwa, kipaumbele cha kwanza huwa ni kwa mwananchi mwenyewe. Sasa hapa lilifanyika tofauti, na nakumbuka niliagiza halmashauri ya jiji la Dodoma kupitia mkurugenzi wa jiji kwamba lifanyiwe kazi jambo hili kwa barua, na nilikuja baadaye nikapata mtaalamu mmoja ambaye alienda akafanya assessment kwenye eneo lile na akaleta taarifa yake, ripoti ambayo ilikuwa ni Bwana William Muvendi Njia. Akatoa taarifa kwamba madai ya viwanja hayo yalikuwa halali, lakini pili wamepewa watu wengine Kinyume na mmiliki. Na alidai zaidi kiwanja ilikuwa ni ploti namba 31 na 32. Huyu ndugu Gerard alitamani amilikishwe pale kwa sababu ndio ilikuwa eneo la miliki yake. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli haliko kihaki, halijasimamia misingi, na nimeendelea kusisitiza. Mpaka sasa nasubiri ripoti kutoka kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma namna gani ambavyo wataenda kutoa haki ya mtu huyu. Na mimi eneo hili husika huko Kikuyu Kaskazini nilishafika na nasubiri tu, kama amelalamika tena basi inaonyesha kwamba halijafanyiwa kazi kama nilivyoelekeza. Kwa hiyo nitahitaji maelezo ya kina. Nadhani baada ya hapa nitawasiliana na mamlaka ambazo nilizipa maelekezo ya namna gani walitende jambo hili kwa kumpa haki bwana Gerard Philip Saninga.
Shida hii ya ardhi ilionekana mara kwanza katikati mwaka uliopita 1 2018 2019, Mheshimiwa DC ulishughulikia kwa kiwango kikubwa sana ikawa imeisha, lakini inaonekana sasa inaibuka taratibu. Kuna migogoro mingi sana ya ardhi inaendelea kufukuta kwa katikati.
Kwanza mimi nimshukuru Mungu sana, tangu Mheshimiwa Rais aniteue hapa nimetatua migogoro mingi. Ukienda Dodoma hii, kila sehemu, kila mwananchi atakuwa shuhuda kwamba Katambi amefanya kazi aliyotumwa na rais ya kutatua migogoro ya ardhi. Na tulifika hatua mpaka tukaandika na kuweka takwimu za vitabu na vitabu na juzuu kibao. Na Mheshimiwa Rais alivyokuja siku zile, unakumbuka, ni kazi ya mimi pamoja na viongozi wenzangu tuliifanya kuweza kutatua migogoro ya ardhi. Na kwa sehemu kubwa ni zaidi ya asilimia 95 migogoro ya ardhi Dodoma imeisha. Isipokuwa imebaki ile ambayo aidha haikuwahi kufichuliwa, watu hawakujua, hawakuweza kupata bahati ya kuwafikia viongozi, na nimekuwa nikienda kwenye kata mbalimbali. Lakini pia ipo ile ambayo sasa hivi inazalishwa na watendaji wenyewe, jambo ambalo nimeendelea kuwa nachukua hatua. Na hata juzi Mbagala na maeneo mengine umeweza kuona kwamba wananchi wanaonewa, unaambiwa ni hili ni eneo la wazi, alafu kesho yake unakuja kukuta limejengwa nyumba. Hili ni eneo la shule, alafu baadaye unakuja kukuta wananchi wa kawaida wameuziwa au watumishi wasio waaminifu wanagawiana viwanja. Kwa hiyo hii nitaendelea kuchukua hatua mpaka siku yangu ya mwisho katika ofisi kuweza kuhakikisha tunalinda haki za wananchi na hasa wananchi wa Dodoma. Sitamani na wala sio mpango wa Mheshimiwa Rais wa kwamba wananchi wenyeji wa Dodoma wafukuzwe watoke nje ya jiji kama jinsi ambavyo ilitokea kwa wenyeji waliokuwa wenyeji wa Dar es Salaam. Sisi wananchi wa Dodoma tunataka na wenyewe jiji linavyokuwa, maendeleo ya makao makuu ya nchi yanavyokuwa, nao wawe sehemu ya ukuaji huo, waweze kunufaika na mabadiliko makubwa ambayo Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ameyaleta. Kwa hiyo muda wote sisi tunasimamia haki, tunasimamia sheria, na hakuna mtu ataonewa wala kupendelewa. Anayefika kwenye deski yangu atapata haki yake na mwisho wa siku basi ataendelea na mambo yake. Lakini pia kama hana haki, sisiti kumwambia, na namwambia kwa mujibu wa sheria hii, utaratibu huu, kanuni hizi, ushahidi huu, nyaraka hizi, vielelezo hivi, haustahili. Kama anastahili vile vile nitamwambia anastahili, na tumekuwa tukisimamia haki za wananchi hao kwa kipindi chote.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.